Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa msaada wa Bwana ninasoma. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Amina.
Jina la Yesu, Mungu unayeishi. Mungu umetuhurumia kwa kutupenda. Asante kwa ajili ya asubuhi iliyo njema. Umetupa e Bwana siku ya amani na siku ya baraka. Asante maana wewe ni mshindi juu ya maisha yetu. Umetupa mahali hapa kama kituo cha imani. Tuko mahali hapa e Bwana, tunataka kusikia kwako. Umetupa taifa la Tanzania, taifa la amani. Mataifa ya wenzetu tunasikia shida na mahangaiko, vita na matetemeko kila mahali. Watu wanakimbia huku na kule kama wakimbizi, hawana kituo. Lakini sisi umetupa neema, e Bwana wa majeshi, kuwa na nchi yenye utulivu. Na asubuhi ya leo umeruhusu mioyo yetu kuingia, e Bwana, katika hema lako takatifu. Tunakusihi ukutane na mioyo yetu, mfalme wa amani. Kutana na maisha yetu, e Bwana wa majeshi. Hatuna mahali pa kwenda ni kwako, e Bwana. Hatuna mahali pa kwenda ni kwako, na ndio maana tuko hapa, e Bwana. Umetuambia ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Wewe ni mshindi katika maisha yetu ya imani, ni mshindi e Bwana hata katika changamoto tunazokutana nazo, ni mshindi kwenye kila jambo katika maisha yetu, ni mshindi wa imani. Yachukue maisha yetu uyaweke juu ya msalaba wako wa mateso, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kutana na mioyo iliyochoka, kutana e Bwana na watu walio na huzuni, ganga mioyo yao e Bwana. Ikiwa kuna wagonjwa katikati yetu, wewe ni Mungu, tuhurumie na utuponye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Usituache wenyewe Bwana, usituache wenyewe mfalme wa amani, maana wewe Bwana una nguvu katika maisha yetu. Umetufundisha, umesema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote mnaungamanishwa vema na kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Wewe ndiwe jiwe la msingi katika maisha ya imani tulio nayo. Naweka neno lako la uzima katika mioyo ya watu wako, e Bwana. Nisaidie kuinena ile siri ya Bwana wa majeshi unayoitaka. Roho Mtakatifu, sema na kanisa lako wewe mwenyewe. Tupe kiasi, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tunayaacha yote mikononi mwako, tukiamini kwamba Yesu uko tayari kusikiliza kutoka kwetu. Ni kwa damu ya Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Naomba kanisa, naomba uketi katika utulivu. Mpendwa mtu wa Mungu, kaa katika upako wa Kristo. Unakaa ukiwa mheshimiwa ndani ya kanisa la Mungu. Hakuna mahali wakati mwingine tunapoitwa waheshimiwa kama hapa. Neno la Mungu lina nguvu katika maisha yetu. Kitabu cha kwanza kwa waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 17 na ule wa 18. Naomba mniruhusu nisome katika jina la Yesu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Naomba nirudie haya maneno. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, Msipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Amen. Katika waraka huo huo wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa kwanza, naomba nisome mstari wa kwanza tu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha kalenda yetu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tulichopewa katika juma hili ni amri mpya nawapa mpendane. Amri mpya nawapa mpendane. Ndugu zangu wapendwa, watu wa Mungu, kwa kawaida tuna tabia ya kupenda wale wanaotupenda. Hiyo ni tabia ya kawaida ya asili ya mwanadamu, kupenda anayekupenda. Na masikio yetu kama wanadamu, haijalishi ni wanadamu walio na Yesu ama ni wanadamu tu wanaoishi duniani, masikio ya mwanadamu yana tabia ya kupenda kusikia taarifa nzuri. Naomba kuliambia kanisa asubuhi ya leo, upendo ni tabia ya Mungu, na Mungu analitaka kanisa liishi katika tabia hiyo. Upendo ni tabia ya Mungu. Niende ndani zaidi. Upendo ni tabia ya Mungu kwa sababu yeye alitupenda kwanza, akayatoa maisha yake msalabani. Yesu hakujali chochote, alitaka kutukomboa. Upendo wa Yesu ni upendo wa gharama. Alikuwa tayari kwa ajili ya kila kitu ili mimi na wewe tukombolewe. Alipigwa mijeledi, alitemewa mate kwa dharau na dhihaka, lakini mimi na wewe tuwe huru. Ni upendo wa ajabu sana. Na kwa tabia hiyo, Mungu ambaye amelifia kanisa, huyu Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu alitupenda, Bwana alilipenda kanisa kwa kiwango cha juu sana, na akalazimika kuyatoa maisha yake juu ya msalaba makusudi tuokolewe. Hatuna kama kanisa tulichompa Mungu ili ayatoe maisha yake msalabani ni upendo wake. Tulikuwa ni wachafu, tulikuwa tumedharauliwa, tulikuwa hatufai kwa dhambi, tulikuwa tunanuka, lakini Yesu aliyatoa maisha yake pasipo shuruti ili mimi na wewe tuwe huru. Ni upendo wa ajabu sana. Naomba kuliambia kanisa asubuhi ya leo, kila tulivyo leo watu wa imani hii ni kwa sababu Yesu ametupenda na akatuchagua. Ametupenda na akatuchagua. Tuna thamani wapendwa katika jamii. Tunapoomba uongozi katika maeneo mbalimbali, yawe ni ya siasa ama ya nini, wapendwa, tunafanya kazi katika ofisi za serikali ama mashirika binafsi, tunakutana na watu mbalimbali, wanaweza kutuita kwamba sisi ni majianti, ni watu tulio na maarifa makubwa katika maisha. Ni kwa sababu Mungu alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo mpendwa mtu wa Mungu, iwe ni mwanandoa, iwe ni mwanafamilia, iwe ni kazini, vyovyote vile ulivyo, heshima unayoipata hapo ni kwa Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya Kikristo nje ya Yesu Kristo hayawezi kujieleza vizuri. Niliambia kanisa, Bwana Yesu alikuwa kielelezo cha upendo kwanza. Yeye ametangulia kutupenda, na ndiyo maana anatufundisha, anasema katika Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34, Biblia inamkariri Yesu akizungumza na wanafunzi wake akiwaambia, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi pendaneni vivyo hivyo. Mambo mengi mazuri na ya baraka tunayoyaona leo katika maisha ya imani, Yesu Kristo kama mtangulizi wetu alitangulia kuyaweka na kuyasimika, na leo tunayaishi. Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 na ule wa 17, wakati anazungumza na kanisa changa kabisa, kanisa changa kabisa la Wakolosai, anasema kwenye mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Katika mstari huo wa 12, wapendwa, niseme kidogo, kuna watu katika maisha hawakuwahi kusikia hilo neno upendo, wanalisikia pengine nje ya kwao. Wao ni watu wa majuto na watu wa mateso, na inawezekana ukaungana na mimi, mpendwa mtu wa Mungu, unaweza kumsikia mtu anakuambia simpendi mtu fulani, hata kumuona simpendi, namchukia tu. Na akiulizwa kwa sababu gani, anasema hapana, mimi na yeye tu hatuendani, siwezi kusikiliza mtu wa namna ile. Anazungumza hadharani kabisa. Naomba niseme kwa mujibu wa Paulo kwa Wakolosai sura hii ya 3 mstari wa 12 mpaka ule wa 17, niseme kwenye huo 12. Anaposema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwa, kuna mambo kanisa nisikilize, kuna mambo siwezi kuyafanya ama huwezi kuyafanya katika hii imani, ni kwa sababu wewe ni Mkristo. Uteule ni zaidi ya Ukristo wa kubatizwa. Kuna mambo ofisini kwako, kuna mambo kwenye familia yako, dunia isipoweza kuyafanya na kuyaishi, maana yake kwa kuwa wewe ni mteule uweze kuyaishi. Wale waliochukiwa sana hawapendwi, ukawaonyesha upendo, unaishi tofauti na dunia inavyotaka. Ukristo ni zaidi ya uteule. Kuna mambo huwezi kusamehe, kuna mambo huwezi kusamehe, hata kikao cha namna gani huwezi kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu Umkristo. Lakini ungeenda mbali zaidi ya Ukristo, ukawa mteule wa Kristo, ungeweza yale ambayo dunia haiwezi. Wateule tunatakiwa kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya uteule tu. Paulo anasema jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Sasa mstari ule wa 14 kuna neno anasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa maana nyingine, kanisa tusipojivika upendo, maana yake hatuna kifungo cha ukamilifu. Hatukamiliki kama hatuna upendo, upendo katika Kristo. Yesu angetafuta sababu yoyote ile wakati sisi ni wa dhambi, asingekufa msalabani. Hakutaka kutafuta sababu. Jitahidi kusamehe hata kama hukuombwa samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhana hii ni vizuri tukafahamu kwamba baada ya kubatizwa kwetu tuwe watoto ama watu wazima, tuna jambo la zaidi ya hapo la kuishi imani kwa bidii na kwa juhudi ili tumpate Yesu mwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ndio msukumo wa kweli. Mpendwa, naomba nitoe mfano mdogo sana. Mwaka 1996 tuliwahi kusafiri watu 48 kwenda mahali kwa ajili ya huduma ya Injili. Usharika ambao ulikuwa unatupokea ili tutawanywe hawakuwa na hostel. Tukatunzwa hapo. Baada ya kula chakula, wakaitwa washarika ndani ya lile kanisa kuchukua wageni. Mimi nikachukuliwa na baba mmoja kwenda kuishi kwa muda wa siku 4, lakini kila siku asubuhi lazima anilete niungane na wenzangu vile vile. Wakati tunafika nyumbani, kwa kuwa ni siku ya kwanza ambayo tumeingia pale usharikani tukiwa tumechelewa, wakati tunafika nyumbani kwake yule baba majira ya saa 4, ni baba mstaarabu sana, lakini baba ambaye anaishi nyumba ngumu sana. Ndipo nilipojua kwamba nyumba zina wakati mgumu sana, na milango ipongezwe kwa kunyamaza. Tumefika, baba akagonga mlango ili tuingie. Bila shaka baba hakufahamu kwamba kuna mgeni. Alianza kuteremsha maneno ni magumu akiwa ndani. Baba anajaribu kutafuta uchochoro, maana kuna fensi, ili amwambie nina mgeni ili atulie. Mama hakutulia. Nataka niwaambie wapendwa, mama hakutulia. Na nakumbuka mpaka leo, wakati wa ule mzozo anafungua geti, umeme ulikatika. Umeme ulipokatika mle ndani hatukuonana. Yeye alipojua kweli kuna mgeni, sikumuona ndani ya siku 4 ambazo nimeishi pale. Nataka nikwambie kweli, yule baba ni mfanyakazi. Kila siku asubuhi ananichukua ananipeleka kwenye kituo, kwenye senta yangu na wenzangu, na ananipa shilingi 7,000 kila siku. Lakini anaishi nyumba ngumu, sikuwahi kuona katika maisha. Mama alimporomoshea maneno ambayo sio ya kawaida. Nataka niseme asubuhi ya leo, upendo ni jambo la gharama. Kama ni rahisi upendo, Yesu asingekufa msalabani kanisa. Yesu alikufa msalabani kwa sababu upendo ni jambo la gharama. Kuna mtu anakuambia ninakupenda, lakini anakudanganya, hana hakika. Kuna mtu hana uhakika na maisha yako, anakudanganya. Upendo sio jambo rahisi kiwango hicho. Kama huwezi kumuishi Yesu, utaendelea kusikia upendo kwa wenzako. Najua mmeumizwa. Kuna nyumba watu, baba akitoka mlango ule, mama akitoka mlango huu. Najua mmeumizwa, mko hapa, hamkuwahi kusikia neno upendo kwenye maisha. Mnaona dhihaka na vita na mateso, mpaka watoto wamefika mahali wametengeneza mazingira ya gepu kati ya baba na mama. Kuna nyumba zina shida na mahangaiko hata leo. Yesu usikie. Kuna nyumba haziko salama kwa sababu ya upendo. Upendo umekosekana. Kuna nyumba upendo unakimbia haraka, unaondoka haraka. Mmoja wapo kati ya nyumba akiwa amepokea mshahara na hana utulivu, hakuna maelewano hapo nyumbani. Ndugu zangu, upendo ni jambo la gharama, sio jambo rahisi, sio jambo rahisi. Ukitaka kumuishi Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha, ukampokea Yesu kweli kama Bwana na Mwokozi wa maisha, hutaona ugumu. Ugumu wa kutokupenda ni chuki, vinyongo na kutokusamehe na kutokuvumilia. Kuna wababa na hata wamama wanaishi katika nyumba na kuambia ninavumilia tu, lakini vinginevyo ningetoka. Karibishe Yesu kwenye maisha yako. Kuna watu wanaishi hapa kanisani. Kuna watu wanaishi hapa kanisani.
Jumatatu yupo kanisani, Jumanne yupo kanisani, akihitajika wakati wowote kwa kikao chochote yuko tayari. Mtu wa namna hiyo muangalie sana, sio mtu wa kawaida katika Mungu. Nataka nikwambie kuna watu tangu Jumatatu mpaka Jumapili wako ndani ya kanisa na mazingira ya kanisa ni kwa kumpenda Mungu. Ni kwa kumpenda Mungu. Wako tayari kwa ajili yoyote, lakini asikosekane kanisani. Ni upendo. Kwamba asingekuwa anampenda Mungu, hata angepokea message ya kwenda kwenye kikao isingekuwa rahisi. Tunaweza kuingia ibada kama hii ambayo tumeingia, wapendwa watu wa Mungu. Baada ya kutoka kuna wenzetu wanaobaki kutengeneza mazingira yawe sawa, ili baadaye ukija usikie taarifa. Hawa ni watu wasio na mshahara wala posho yoyote, ni kwa ajili ya kumpenda Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakaa kwenye vikao kuanzia saa 9 mpaka saa 4 za usiku, wapo kanisani, wanasugua maarifa na uwezo wao wa ndani ili mambo yaende sawa. Hawana malipo ya dunia hii, wana malipo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiliona kanisa hili lipo linaishi, kuna watu wachache tusiowajua sana ambao wanaliombea masaa 24. Wanaweza wasionekane sana kwamba ni wa maana, lakini wako hapa wanaishi ni kwa sababu wanampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawatulii ndani ya kanisa. Kama Mungu amempa utoaji kwa gharama, kwa kupenda, akisikia sadaka ni milioni 1 hana amani, angetamani iwe zaidi ya hapo. Kuna watu wakiona kwaya inayumba, anashangaa kwa nini kwaya inayumba. Anatamani angekusanya watu waje wakae kwenye kwaya waimbe. Anatamani kila wakati alione kanisa limetulia na lina kila kitu. Kuna watu Mungu amewapa vitu vya ziada, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa tendo na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tendo na kweli. Biblia inatumia kwenye mstari ule wa 18 watoto wadogo. Hiyo haitofautiani sana na Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 25 pale anaposema, na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Neno watoto wachanga tafsiri yake ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Ukitaka upende, kuondoa moyoni mwako kila aina ya sumu uliyowahi kufanyiwa. Kuna watu ukikaa na kusimulia maisha yake namna alivyoteswa na kuhangaishwa. Na ukisoma Luka sura ile ya 6 mstari wa 27 kuendelea pale, ule mstari wa 27 kwenye Luka 6:27 anasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu. Mpendwa, katika mwili huu wa damu na nyama kumpenda adui, lakini ni sheria ya uumbaji na sheria ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lenye afya linahitaji kuwa na sifa ya upendo. Kanisa lenye afya. Na si kila kanisa lina afya. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kanisa, sio kila kanisa haviishi thamani na huwezi kufilisika ukivifanya, ni upendo. Vitu vya dunia vina mwisho, vile vya kimungu havina mwisho. Inawezekana wewe ni msomi mzuri kabisa, nyumba yako ina hali gani? Ofisi yako ina hali gani? Katika jamii unayoishi watu wanasemaje? Ukitaka ujue tunavyoishi huko mitaani, huko kwenye nyumba tunakoishi huko, ukitaka kujua, usiwaulize Wakristo, maana ndani yetu kuna unafiki. Waulize watu wa dunia, utajua mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Mwenye upendo hajivuni. Mwenye upendo hakosi kuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Hakosi kuwa na adabu, hatafuti mambo yake. Mwenye upendo haoni uchungu, kama ambavyo Yesu hakuona uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye upendo hahesabu mabaya. Wataalamu wa kusuluhisha kesi za kifamilia wanajua, kiingia kwenye kikao mnasuluhisha matatizo humo ndani, unaanza kuona kati ya baba ama mama anavuta kumbukumbu za nyuma, tarehe fulani alifanya hivi, tarehe fulani alifanya hivi. Hapana, mwenye upendo hahesabu mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumewahi kuishi mji mmoja kwenye nyumba ambayo ni dabo, inakaa familia mbili. Kila siku wenzetu, kwa sababu yani ukuta ni mmoja, tunaachana tu vyumba. Ikifika saa 6:30 usiku kuendelea, kuna mgogoro na ngumi zinazoendelea humo ndani. Halafu ni Wakristo wetu. Nataka niseme tu kwenu, ni Wakristo wetu. Tumekaa asubuhi tunasalimiana, hawasemi, lakini usiku ni vita. Siku moja wakaamua ugomvi mchana kweupe. Baba alikuwa anarudi kazini, sijui ana baskeli. Mama ameshika tayari panga. Yule baba anakuja pale akachukua ile baskeli akakatakata mipira yote yote, akachana ile fulana, baba akabaki na singlet ndani. Tukaenda tukawaamua kwa upendo, tunaishi nao nyumba moja. Tukauliza kulikoni, wakaanza kutushirikisha, tukatengeneza mahusiano. Mwisho wa siku wakawa watu kutoka Alshababu, na wakatupa mtoto wa kumdhamini humo ndani kwamba tunaomba huyu awe ni wa kwenu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huko tunakoishi, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye familia, lazima tumweke Kristo mbele ya wengine. Tukionekana tumeshika Biblia na vitabu tunakwenda kanisani, isiishie hapo. Maisha yetu yawe ni zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kulisemesha kanisa kidogo, jambo moja tu. Pale kwenye Luka 6:27-32, ule mstari wa 27 anaposema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, naomba nikupe homework moja ufanye, na ukikubaliana na mimi utaona tu. Ukikwazwa, ukiumizwa na mtu, ile kumbukumbu haiondoki kirahisi. Haiondoki kirahisi mpaka hiyo neema ipatikane. Ukikwazwa, wasikie watu ambao wanapenda, yani wanakwazwa, jaribu kumvizia akiwa anafanya maombi. Mtu aliyeumizwa, jaribu kumvizia akifanya maombi, asijue kwamba unamuona akifanya maombi. Utasikia nakata, na chinja, na fyeka, yani anakata, amemuua sijui nani, ni vita, shika upanga na kata miguu yake, naenda kutupa baharini kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumba, ofisi haikamiliki kama hakuna changamoto na kuinukiana. Nataka niseme hivi, sio rahisi hiyo lugha sana, lakini naisema. Nyumba hiyo ni familia ama ofisini mnafanya kazi watu zaidi ya mmoja, kuna wakati mnaweza kuinukiana, lakini Mungu anataka katikati ya mainukiano apate mmoja mwenye hekima kuunganisha wengine. Bwana asifiwe. Mkuu wako wa kazi hata kama hakupendi huko ofisini kwako, mume wako hata kama hakupendi, mke wako hata kama hakupendi, katika kutokukupenda huko huko, jifunze kutulia. Ile bahasha ya maumivu uliyoibeba, mwambie tu, mume wangu ninakupenda, mke wangu ninakupenda, hata katika vita, hata katika vita, acha shetani asikuvizie. Mwambie ninakupenda. Akiingia saa 8 za usiku anavurugu, mwambie wewe ni mume wangu, nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo dunia au majirani unaoishi nao wasivyoweza, wewe uweze. Huo ndio uteule. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa mliopo kwenye ibada hii, nawatakia utulivu wa Kristo.